Hello mabibi na mabwana, heri ya mwaka mpya kwa wote ambao tupo kwenye dunia hii na tumefanikiwa kuvuka tukiwa wazima kabisa. Kwa majina naitwa Anthony Mlelo, wengi mnajua kwa jina Tris Magno, ni blockchain enthusiast, lakini pia ni mkurugenzi wa Dienacademy na pia ni MD wa Inkryptus Wallet. So tuko na my brother.
Yeah, anaitwa Smart Easy.
Yeah. Smart Easy is our content manager kwa ofisi au kwa kampuni yetu ya Diena. So leo hii tuko hapa kwa ajili ya kuletea recap ya matukio tofauti tofauti ambayo yametokea mwaka 2024 kwenye cryptocurrency. Kama mwaka jana tuliwaletea, kulikuwa ni winter season ya crypto, so many things happened ambazo zilikuwa ni negative, zilisababisha market ika draw down highly. So this time around we can see different stuff or different version of the crypto market. So leo tutakwenda kukutambulisha au kuzungumzia vitu kadhaa vya muhimu ambavyo vimetokea kwenye uwanda au kwenye ulimwengu wa cryptocurrencies na blockchain kwa ujumla. So my brother, what do we have for people?
Yeah, leo hii kwenye recap yetu ambayo tumeifanya kwa mwaka 2023 jinsi ulivyoisha, ni kwamba kuna mambo mengi yametokea, lakini yale ambayo yamegusa sana vichwa vya watu wengi either in a positive or negative way, ni mambo ya msingi sana. La kwanza ambalo ningependa kuligusia ni jambo la adoption ya central banks kwenye masuala ya cryptocurrencies. Tumeweza kuona nchi nyingi sana zimeweza kujua mfumo wa cryptocurrencies kwamba ni mfumo effective sana kwenye kuendesha uchumi wa nchi. So ina maana nchi mbalimbali tumeweza kuona Central Africa toka miaka ya nyuma ikifanya hizo kitu, lakini sasa hizi baadhi ya nchi kubwa ya nchi kama China, Marekani pia kuna European nations pia wenyewe zimeweza kufanya adoption ya cryptocurrencies, wanatengeneza CBDCs.
El Salvador. US.
Lakini tumeweza kujua kwamba kuwa na CBDC kwenye nchi ni kitu kizuri sana. Kwa mfano tunajua wazi kwamba blockchain ni mfumo ambao unaweza kuwa uko very effective kwenye kukusanya kodi, international payments na vitu vingine. Kwa hiyo kwa nchi kufanya movement ya kuweza kuhama kutoka kwenye matumizi ya pesa kawaida kwenda kutumia CBDC ambayo ni mfumo wa crypto inasaidia sana kwenye kukusanya mapato, kufanya malipo ya vitu mbalimbali. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana.
Transparency.
Yeah, ni transparency. Well, it's everything with the blockchain, lakini in a government level inakuwa ni very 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 good kwenye matumizi haya.
Yeah, ukiangalia pia hata kwenye I think mwaka huu pia mwaka jana tulifanya analysis au tulifanya taarifa kuhusu Australia kutoa pilot report yao kuhusu CBDC. Ukiangalia wale jamaa pilot report yao walivyoitoa, unaona kabisa ni kwamba they saw cryptocurrency ni moja kati ya kitu ambacho kinaweza kikafanya linking ya activities tofauti tofauti katika nchi ambayo ikatengeneza uchumi ambao unategemeana direct, yani kwamba kusiwe kuna zile segments kwamba labda pengine watu wakusanya ushuru, mambo ya kura, yani kunakuwa hakuna ile bridge. Lakini ukiangalia hao Australian CBDC walivyoitengeneza na kuitengenezea ile pilot yao, walitengeneza kama vile ita support my innovators kwenye mambo ya taxi, kwenye mambo ya recurrent expenditure za government. Kwa hiyo imeunganisha within the same crypto. So it was something good and I believe pia nchi nyingine, juzi pia nilikuwa naongea, last year I went to Nigeria. Yeah, so nilikuwa naongea na mtu kutoka Nigeria, amesema serikali kule imetangaza imeruhusu cryptocurrency kuwa ni moja kati ya, yani kwamba mavendors ambao wanataka kutumia Bitcoin, Ethereum etc katika kuuza vitu vyao ni ruksa sasa.
Ruksa, yeah.
Yeah, so sehemu tofauti tofauti wameanza kuona hii potential na adoption imeanza kuenda kwenye level nyingine, na I think this is good kwa sababu hata sisi wenyewe Dienacademy tumefungua lengo tukijua kwamba watumiaji wa sarafu digitali wanakuja wengi, lakini knowledge ndo hamna, so they don't know exactly over more than 30,000 crypto, which crypto should I go with or should I go for.
Wataongezeka, yeah.
So adoption level, it's good and it's growing very fast.
Yeah, safi sana. Baada ya hapo pia kuna kitu kingine ambacho kimeweza kuchukua mwendelezo wake kwenye to the next level. Kuna kitu ambacho tunakiita DeFi. DeFi imekuwa ni amazing site, ni innovation moja ambayo imekuja kuleta mwendelezo mkubwa sana kwenye makampuni binafsi ambayo kwa saizi kama hizi insurance companies. Unapokuwa na decentralized finance ni kwamba ni the same financial system ambayo ipo dunia kawaida, kama watu wanakuwa na sehemu ya kufanya bima, insurance mbalimbali za kilimo, ukopeshaji pesa na vitu vingine, lakini DeFi inatake hiyo hicho kitu to the next level. Kwa hiyo kwa miaka ya nyuma DeFi ilivyoingia imekuwa ni sehemu ambayo iko very interesting kwa watu, ilikusanya volume ya pesa nyingi sana. Kwenye sekta ya DeFi kuna pesa nyingi sana. Sikumbuki exactly kiasi gani, lakini I think tutaweza kutuweka hapo juu wataweza kuona. Lakini DeFi mwaka jana baada, kwa sababu the last years ilikuwa kama ni inoculation, kwamba ni namna ambavyo imeweza kuingia kwenye space, watu wakaanza kuona potential ikoje. Tumeweza kuona vitu kama Compound, Aave, zile sehemu ambazo watu wanaweza kwenda kuborrow pesa kuuza next time.
Borrowing and lending, ama yield farming industries.
Yeah, imekuja Yeah, zimekuja kuwa ni very very interesting sites. Kwa makampuni mengi yameweza kuingia kule saizi, wame expand ile site.
Wame expand services kwa watu wengi sana, wana enjoy sana service za DeFi kwa sababu ilikuwa ni rahisi sana mtu kufanya kupata mkopo, kufanya insurance ya kitu fulani. Imekuwa ni simple kwa sababu the system is decentralized, kwa hiyo hamna watu ambao wanaweza kukamia labda upate kitu fulani.
Na basically I think the introduction of DeFi imeongeza pia matumizi ya sarafu digitali kwa sababu ukiangalia pia development ya mfumo wa utumiaji wa sarafu digitali, pia ukiangalia most of the companies or projects zimekuwa zikishift kutoka kwenye mfumo wa kuhakiki taarifa za miamala kwenye blockchain zao kutoka proof of work kwenda proof of stake.
Sana. Proof stake, yeah.
Na ukiangalia proof of stake ndo base ya DeFi, kwa sababu it's not possible ukawa na proof of work alafu uka introduce DeFi.
DeFi, of course.
You have to be with a proof of stake. Sasa ukiangalia proof of stake na matumizi ya DeFi, hapo hapo unaona kwamba kwanza DeFi ni decentralized financial system au financial services ambazo operations zake zimebase kwenye blockchain. Na blockchain pillars zake ni ngapi? Ni tatu: Transparency, decentralization, security.
Tatu.
We can add even immutability. So unaweza ukaona lengo la watu kuembrace DeFi ni kujaribu kutengeneza mazingira ya kuto kutegemea mtu mmoja kwenye kuendesha biashara. Like, what if today I'm not there? Does Diena has to die as well?
Haupo available inakuwaje?
No. The existence of DeFi especially, kwanza bora hata Diena it's educational academy, lakini kwenye masuala ya pesa, when it comes to money, like the people need to know the money circulating. And I think the existing of decentralization and transparency as well as security pamoja na immutability ndio imesaidia hata some of the crypto projects ambazo unakuta hata owners wake pengine wamezitelekeza au whatever, zenyewe zinaendelea because it's decentralized.
Ziendelee kuelevate, yeah.
They do not, if the project is having a potential, there is no need ya mtu kuweza kusema kwamba fulani mpaka awepo ndio itafanya kazi. If the logic is working, then that's it. We can see what happened with FTX.
Yeah,
Walitelekeza coin, lakini demokrasia inasema sisi tunaitaka, imepanda from $1 to $7.
bado inaendelea
That is the power of decentralization.
Wanaendelea kutumia. Yeah, exactly. So tukiachana na DeFi, pia kitu kingine ambacho kimeweza kuwa more recognized sasa hizi ni NFTs. NFTs nakumbuka wakati zinaingia zilikuwa ni kitu fulani ambacho kipo na misunderstandings kulingana na watu mbalimbali. Kuna watu wengine walikuwa wanajua hii ni sehemu tu ya kuweka pesa zako with the magical powers at some point NFTs zikauzwa kwa bei kubwa, lakini ilikuwa ni wrong perspective. Watu wengi wamepata pesa, watu wengi wamepoteza pesa. So it was like a trial error and success, lakini sasa mwaka jana, mwaka 2023, makampuni mengi, watu mbalimbali ambao ni ma creators, ma artist wameweza kubenefit sana kwenye NFTs, na tunajua wazi kwamba in the future itakuwa ndio njia pekee ambayo watu wataitumia. Sio njia pekee, it can come other ways, lakini for now as we speak NFTs imekuwa ni njia pekee au njia very successful kwenye kusecure arts za watu, kusecure kazi za watu in a way kwamba hamna mtu mwingine ambaye akopi kazi yako. Kwa hiyo sasa hivi
Yeah, basically tuseme, unajua NFT watu hawajajua kitu kimoja. NFT, that is a lifestyle token. Kwa sababu ukizungumzia NFT you can speak of ukizungumzia intellectual properties. Kwa kipindi kirefu kwenye ulimwengu wa Web 2.0 it was not possible for someone to own their intellectual properties. Kwa mfano sijui kazi za nyimbo, picha, sauti, maandishi.
Picha,
It was very hard for you to own, especially ikienda kwenye internet. Lakini existence ya NFT imetoa urahisi mtu kuwa na ownership ya intellectual property yake. Kwamba leo hii it's not about Spotify kusema utapata kiasi fulani hizi nyimbo zikistreamiwa hivi. It's you to decide kwamba if you take my song
And hichi kitu ni kizuri sana kwa sababu unajua mimi napenda sana watu kujifunza mambo kama haya kwa sababu mwisho wa siku inakuja kuwasaidia wao kama wao kwenye vitu vyao. Unajua kuna kitu ambacho mimi waga nakichukia sana kukiona ni kwamba watu ambao hawa respect kazi za watu. Unajua kwa mfano wasanii ambao wanaimba nyimbo, watu tunapenda nyimbo za wasanii, tuna support, lakini the support ambao wanaipata wao na maisha ambao wanaishi wao ni tofauti kwa sababu they need more money to do their work Yeah, for me to be happy.
For you to be happy.
So mimi ni mteja wao. Kwa ina maana kwa Spotify, of course it's doing a good job, kwa sababu before Spotify hivi imagine kwamba kipindi kile ambacho kuna internet, Spotify hakuna. Kwa ina maana watu wengi walikuwa wanapata nyimbo kupitia hawa watu ambao wana broadcast nyimbo za wasanii ovyo ovyo kupitia flash nini. Hiyo kitu inampatia hasara mtumiaji, yani mwenyewe,
Kwa sababu kazi yake inaishi, lakini income yake inakuwa limited.
ni ndogo au haipo kabisa. Kwa hiyo Spotify at some point ime bring income kwa wasanii, lakini Ile ni kitu ambacho mtu mmoja anakicontrol, lakini kuna music kama audio sasa umetengeneza ni platform ambayo watu wakijifunza, wakija kujua kwamba umuhimu wa kutumia NFTs au kuweka vitu vyao tokenized kama NFT, inakuwa inawapatia wao ownership.
Innovation of Web 2.0.
Kwa mtu akitumia nyimbo yangu mimi kwenye ringtone, akitumia nyimbo yangu kwenye kuplay kwenye movie fulani, sio mpaka wafuate kampuni, hapana. Ni moja kwa moja pale kwamba umeacquire kitu fulani kutoka kwangu, I'll get some percentage.
Kwa hiyo inakuwa inawapatia wasanii au wale wa artists wanao create picha na vitu vingine wanapata ile full percentage ya kitu ambacho kinauzika kwa wateja mbalimbali.
Na basically wao ndo wanakuwa wanapanga. Na the good thing with the NFT ni kwamba pia about the ile kuipublish kazi yao. Unajua saa hizi kwa mfano mimi nikapublish kitu changu Twitter. Twitter ikiwa down, that means kile kitu kinakuwa kinapotea.
Kinapotea na chenyewe inafika.
Lakini when you have NFT, una publish huyo akizima, I broadcast it and somewhere else kwenye platform nyingine.
Sababu you own the item.
I own the property.
Yeah, it's a good thing to
Yeah, so watu wengi sana niona hata watu wanasema kwamba NFT zinashuka huyo, you should know why that ile NFT ni ya nini, unaona?
Yeah, hiyo ndio kitu ambacho ilitokea mwaka juzi tuseme, Watu wananunua NFTs kwa sababu ya ile hype kwamba NFTs zinauzwa kwa dola milioni ngapi, mwingine Ethereum ni elfu mbili
Juzi, Hype, exactly. Na because they are limited in numbers.
Kwa hiyo I remember even Cristiano Ronaldo alipotoa zile NFT zake, ni kwamba unajua watu bidi wajue kwamba once you're going to buy an NFT, as nilivyosema kwamba mtu ana reason ya kubuy. Lakini pia it's a good thing kwa wale watu ambao ni ma creators wa NFT au ma owners kwamba Ronaldo yeye ana NFT zake ambazo zinaonyesha career yake.
Career yake.
Ya maisha And they are limited kwamba ukiwa na hii hapa it's the only piece existing. So for those who support Ronaldo, akiwa na ile piece moja NFT anaweza akaiprint kwa hard copy, lakini the tag ya NFT ina represent kwamba hii NFT anaiown mtu So as you can see now, Mona Lisa is the world famous picture, or painting, lakini I can have that in my wall, in my home.
Fulani, exactly. Picture. Does not mean yani issue ni kwamba Haipo.
Yeah. Authenticity ile kitu haipo pale tena. Lakini mimi na copy, lakini the only one existing siko Paris, siko wapi, lakini kwenye NFTs you cannot have a copy ya kitu fulani kwa sababu haitakuwa na meaning ya kile kitu, kwa sababu the meaning of that thing is being unique. Kwa hiyo NFTs saizi zinakuja kuwa vizuri sana and I'm happy for this.
Yeah, definitely. Na watu pia wajue kwamba kila NFT ina kazi yake, so once they understand kwa nini ananunua NFT fulani.
Don't just buy.
Kwa sababu kwa mfano issue za Cristiano zile NFT sio kwamba zipo kwa ajili ya biashara.
No.
Unanunua ili u own a piece of
The good thing about NFT, yeah, yani apart from owning that piece of thing ambayo ni yeah.
memory,
Lakini pia kuna zile favors ambazo zinakuja na NFTs. As you remember last year Ronaldo alitoa time kuwapigia simu wale watu ambao NFTs.
Alikuwa anaongea na Ambao wananunua NFT.
So imagine today unapata chance ya kuongea na Cristiano Ronaldo kwa lisali moja.
Yeah, it's Kimaisha that's a pride.
It's amazing. Yeah, it's amazing. Yeah, even now mimi nilikuwa nafikiria kwamba hata wasanii Tanzania wanaweza kutoa NFT zake na Diamond Platnumz ya maisha yake ya muziki labda baadaye.
Of course, watu wakanunua
Those own my NFTs wanaweza kama wanakuja kwenye show zangu bure.
Bure.
Wanaweza kama kuja kufanya dinner moja kwa mwaka.
Even the country, even the country wanaweza katengeneza NFT alafu akasema the one who's owning NFT hii na hii ana uwezo wa kutembelea mbuga bure kwa kutumia ile NFT.
It's possible. Mbuga za wanyama, kaangalia wanyama, It's a good thing.
So It's a good thing actually. It's just kuna elimu inahitajika watu waelewe namna gani inatumika and then yeah, and which kind of NFT they suit your lifestyle.
Yeah, actually. Wajue why they have to buy something. Yeah.